Mwanamke moya mwenye anataka ahakikishe ndoa yake inashimama, hataki non plus kupartager wake bwana na qui que ce soit, anataka justice ya Mungu ishimame na ikale ipate nafasi ndani ya ndoa yake. We njo mwenye nataka ongea nawe sahi. Ikiwa uko ule mwanamke mwenye unataka ndoa yako ishimame na Mungu ye peke njo akuwa intervention ya kwanja ndani ya ndoa yako, usipite hii video na nitakushauria uishare. Kama haiko yako, itakuwa ya jirani, itakuwa ya rafiki, itakuwa ya mambo ya familia yako. Mwenzangu mwanamke, nitaka tupartager kitu moya leo ndani ya Biblia. Kwa na hii prière ndani ya maprière zako. Kamata Biblia yako nisome ndani ya Genèse 4. Kamata verset 24 shuka mpaka ku 26. Mais ku 25e verset Biblia nasema hivi, Mungu ana attaquer. Unajua attaque kwa kitu nye hukukuwa na jiattendre nayo, subitement inakufikia. Donc ça ulikuwa hata hauya kwa pre, Alors imaginez-vous Mungu ye peke akia kwa attaquer utapona. Je ne passe pas. Alors Biblia yangu nasema Sefora aliokoa bwana yake kukifo. Hii hapa haitakuwa kwanja ao badui. Mungu ye peke na mtumishi wake Moïse alinéglige responsabilité fulani spirituelle yenye liomba anafanya, Mungu akamuattaquer. Mungu akadécider anataka malizane na Moïse, mais mwenye alikia okoa Moïse ilikuwa bibi yake Sefora. Alors hii acte yenye Sefora aliposer hapa njo mimi nakuombea leo uiongeze ndani ile carnet yako yenye muko maversets bibliques zenye unaombeaka senye unashimama unaomba juu ya ndoa yako. Alors hii passage au hii phrase kamata, ongeza yao vile ndani ya maversets zenye unaombeaka sa uko naombea ndoa yako. Utaona hapa ku 25e verset Sefora binye alifanya senye Mungu anaattaquer Moïse. Sefora akakamata mtoto yake akakamata hakukuwa na lame, hakukuwa na ciseaux, hakukuwa na kisu, hakukuwa na nini. Mungu ye peke akampa ile révélation, akakamata majiwe yenye ilikuwa aiguë maki majiwe yenye naweza kata, akakamata anacirconcire mtoto yake na ile circoncision yenye alifanya kwa mtoto yake, yote yenye alikuwa anatafuta ndani ilikuwa sacrifice ya damu. Kwa nini mimi nasema we bibi femme mariée, kamata hii verset ongeza ndani ya maversets zako zenye unaombeaka ndoa yako. Bwana alishakuzalisha au hauyazala, Bwana anakuoa, ye njo alikufungula makele, unasikia anafungula ile enveloppe, anatosha ile sachet, unaelewa, damu itatoka. Uko bibi, uko ndani ya bunyumba, ulishazala na bwana, damu inatokaka. Ile sacrifice yenye mwanamke unafanyaka ya kuitika kubeba mimba, c'est entre la vie et la mort. Mungu anakuwezesha na kupatia ile courage, ile détermination, ile uvumilivu. 9 mois après, par la grâce de Dieu, unatoka mzima na mtoto anatoka mzima, moya mbili tatu, ça dépend na nombre yenye Mungu alishababariki nayo. Kisha Bwana anje kuzarau, kisha Bwana anje kupitisha mumacho, Bwana anje onake we haustahili tena. Tunakataa ile kitu kwa jina la Yesu. Alors mwanamke, kamata hii verset, ongeza ndani ya maversets zenye unaombeaka ndani. Moïse senye Mungu anamuattaquer, Sefora anakamata jiwe anacirconcire mtoto yake, anakamata ile kipande yenye litoka kumwili ya mtoto anatupa kumigulu ya nani? Ya Moïse. Sa Mungu aliona damu, anaona déjà ile sacrifice, Mungu akaacha Moïse na Moïse akaishi tena. Hasa we siasema uende kata mutu, siasema uende kata kitu, siasema uende chinja hiki wala kile, mekumbuka kile sacrifice yenye ulifanya. Kama uko mwanamke mwenye Bwana alitosha ile sachet peke, anafungula ile sachet, anafungula anasema okay, iko brand new, sijui kitu gani, kisha leo akupitishe macho. Never. Bwana na unaitika ubebe mimba uzalo mwangike ile damu. Mie mwenye mnaona hapa, minajua kilo ya uyatima, minajua vraiment, minajua sana, minajua niko yatima wa bébé. Mama nazala na mama na mtoto banaenda.
Alors we mwanaume mwenye unazalisha mwanamke kisha unaanja mzarau huyu mwanamke, mnampatia leo isiri. Kamata hii, tia ndani ya maverse zako, réclame mbele ya Mungu, sema huyu fulani unamutaa kwa majina zake zote tatu, kwanja kwa kwenda plus loin. Ah, unataka enda mbali ya ache tuishie pale kwa leo. Kamata tu majina zake, itaye sema fulani fulani fulani, uko wangu bwana wa damu, uko bwana yangu wa damu, vraiment uko wangu. Kisha unaongeza pale wenye Saint Esprit atakuongoza, gisi Saint Esprit atakuongoza. Omba avec détermination, omba na imani, na Mungu ule mwenye anarendraka justice atakurendre justice, na ule bwana atatulia. Gisi Mungu alikuwa ameattaquer Moïse, anataka mumaliza mesanya, aliona ile damu. Ndio sio kunakumbusha Mungu ile su shike tunayo yenye tunapitiaka banduku mwa maternité. Mwanamke unajua réclame droit yako kupitia damu yako yenye hii ardhi limeza. Ile damu ilikuwa njo uzima yako, haitaenda hivi. Hapana, no, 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 no. Kisha we bwana univalie patalo humu uende angalia sasa bali benye maziba bungana shimama benye bangana toke njoba no, tunakatala kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu ule mwenye anaturévéler kuombea ndani ya passage biblique afanye kazi ndani ya maisha yako. Hakuna tena machozi ya kulia, hatutaenda ishia mu madivorce, tutastawi ndani ya mandoa zetu par la grâce de Dieu. Tutaishi tena kwa furaha na siku moja tutaingia mbinguni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kamata hii verse, ombea ndani. Parmi ma verse zenye unaombaka nazo, ongeza hii kwa na réclame bwanako par son nom kupitia damu nyesha. Kama ushazala naye ota defo kitako na tara jina batoto yako. Mungu, dosi yangu njoo hii nikumbuke. Mungu atafanya. Ache Mungu awabariki kwa jina la Yesu Kristo.